Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Hamad Rashid Mohamed, amesema serikali itahakikisha inachukua maamuzi ya haraka kwa uongozi wa kisiwa cha Uzi ambao unaonekana kutowajibika ipasavyo katika usimamizi wa rasilimali za nchi. Waziri huyo alisema hayo katika ziara maalum kisiwani humo ya kukagua maeneo 50 ambayo yameathiriwa kwa uchimbaji wa mchanga kinyume na sheria na wananchi ambao baadhi yao wanadaiwa kuwa ni wamiliki halali wa maeneo hayo.
Hili ndio kitu ambacho kimenishtua zaidi kuliko ile kazi inayotokea. Kwa mwenyewe hamjali, wananchi wenyewe wanasema sisi tunajali kwa ajili ya vizazi vyetu vya baadaye. Hasa wale wanapigwa vita katika kufanya kazi yao. Tunamuuliza bwana Sheha, anasema au mimi nachukua hatua, nachukua hatua, lakini hakuna hata siku moja amekaa na wanavijiji akazungumza athari zilizopo na wakashirikiana na wale ambao ni wazalendo kufanya ile kazi. Hili ni jambo ambalo limenisikitisha sana. Kwa maana hiyo nakwambia niseme kwamba lazima tuchukue hatua ya haraka, na mimi nawaahidi kabisa wananchi tunachukua hatua haraka kuhakikisha kwamba tuna uongozi ambao unaweza kusimamia rasilimali za nchi, lakini vile vile tuna uongozi unaweza kusimamia sheria. Haiwezekani mtu mwenye eneo lake likachimbwa mchanga bila kibali cha sheha. Haiwezekani mti ukakatwa bila kibali cha sheha. Haiwezekani mtu akaja akachukua mchanga bila kibali cha sheha. Wote hawa wafanya makosa. Wangapi katika hawa wameripotiwa? Lakini kwa upande wa pili, watu wangu wa idara vile vile wanatakiwa nao wafanye patrol. Maana hizi habari mmezisema sana mpaka mimi nikashtuka, akasema twendeni. Kwa nini na wao hawakuchukua hatua kuja kuangalia hali wakaweza ku arrest situation? Yote haya ni mambo mawili lazima tuyatizame. Upande mmoja utawala ulioko hapa, lakini upande wa pili watu wangu wa idara na wao lazima wanieleze ni kwa nini hali hii imeendelea, si mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, wa sita. Mambo yanaendelea na yanazidi kuendelea kila siku na hakuna hatua inayochukuliwa.
Sheha ambaye pia ni msimamizi mkuu wa maeneo hayo, Ahmad Ramadhani Ahmad, amesema kuwa wafanyaji wa matukio hayo ni wamiliki wa mashamba hayo, huku akidai kuwa yeye hahusiki na utoaji wa vibali, bali vibali ni nguvu za wenyewe.
Lakini wenye mashimo wanauza, wanauzia watu. Watu hapa pauzi wanajengea
Unapata wapi kibali?
kibali nguvu zao. Mimi sijakiona kibali cha kupata kuchimba mchanga.
Mmoja wa wamiliki wa mashamba katika eneo hilo, Bwana Shayo, amesema ili kwenda sambamba na sheria za nchi katika usimamizi mzuri wa rasilimali zilizopo, ni lazima uongozi wa eneo hilo ubadilishwe kwa haraka, akisisitiza kuwa bila ya kuwepo na usimamizi wa sheria nchi haiwezi kwenda.
Tuondoshewe hawa masheha, tuweke wengine. Wawako watu wengine wanaweza kufanya kazi hii. Nchi inakwenda kwa sharia, nchi ikakosa sharia haiendi. Na nchi yetu haina sharia. Akija mtu alhamdulillah, kinywa tumefunua kinywa tu, kinywa wazi, tutakwenda vipi?
Ali Ibrahim, mkazi wa kijiji hicho ambaye pia ni mmoja wa walinzi waliojitolea kulinda rasilimali ya mchanga, amesema kuwa pamoja na kazi yao kubwa wanaofanya, lakini wamekuwa wakikosa mafanikio kutokana na uongozi wa sheha kutowaunga mkono.
Miongoni mwa mtu nafanya jitihada za kuziwia mambo haya, lakini kama kawaida, kwa kuwa uongozi wetu wa masheha hauko pamoja na sisi, tunapata ubaya tu. Kwa hivyo mimi mwenyewe napenda uongozi wa sheha ubadilishwe, lakini hatuna uwezo wa kufikia popote, mwisho wetu ndio humu humu kwenye mazungumzo.